Tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii, na tunafahamu kwamba naweza kusema hii ni kama timu mpya. Tunaendelea kujenga timu, lakini tunaendelea kufanya maandalizi. Tunafahamu kwamba Simba ni timu kubwa, ina uzoefu pia kwenye mashindano ya kimataifa, ina wachezaji wazuri ambao wamekaa muda mrefu, na tunafahamu pia hatujapata matokeo mazuri katika mechi za karibuni tukicheza na Simba, lakini haituondoi sisi kama timu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo. Sisi tunajiandaa vizuri. Nafikiri yote ambaye atachanga karata zake vizuri siku ya mchezo anaweza kupata matokeo mazuri.
Umeondoka, umerejea. Kubwa ama zuri zaidi ni kwamba unakuja kukutana na mchezo ambao ni mkubwa zaidi katika ligi, lakini pia kwa maana ya watani wa jadi. Pressure binafsi ikoje kuelekea mchezo huu?
Mimi nafikiri mimi binafsi sina pressure kwa sababu nimeshakuwa kwenye hii timu muda mrefu. Nafikiri inawezekana ikawa ni sehemu ya makocha ambao wamecheza dabi nyingi. Kwa hiyo sina pressure katika huo mchezo kwa sababu nimeshaenda kwenye udogo, sasa nahitaji kukua kwenye career yangu. Sipaswi kuanza kuogopa mechi kwa sababu ni kubwa. Ndio mechi ambazo zinajenga mimi kama kocha kuhakikisha kwamba napata matokeo mazuri ambayo yanaendana na timu yenyewe ambayo nipo. Kwa hiyo sina pressure na wachezaji hawana pressure, tunajiandaa na mechi. Kwa hiyo ndio maana nikasema yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri anaweza kuibuka na matokeo mazuri siku ya mechi.
Kwa kusema hivyo ni kwamba michezo aina ya dabi dhidi ya Simba ndio michezo ambayo Edna Lema anaipenda zaidi kuicheza.
Sijamaanisha hivyo tu, nachomaanisha ni kwamba mechi ya dabi hauwezi kuizungumzia ukaitabiri nje ya kiwanja. Ndio maana ikaitwa dabi. Kwangu mimi binafsi kusema naiogopa dabi nitakuwa nakosea kwa sababu sio mechi ya kwanza. Nimeshacheza mechi nyingi za dabi, nafikiri hata 6 5 zinafika. Siwezi kupeleka uoga kwa wachezaji kwa maana kuiogopa mechi ya dabi, pamoja na kwamba hatuna matokeo mazuri kucheza na Simba. Nachoweza kusema kwamba sisi kama timu tunawaheshimu. Simba ni timu nzuri, washakuwa mabingwa mara nyingi kwenye nchi hii. Nafahamu ugumu wa mechi, lakini haiondoi sisi kuendelea kujiandaa tukiamini kwamba matokeo yanapatikana katikati ya kiwanja siku ya mchezo. Kwa hiyo kama timu tunaendelea na maandalizi mpaka siku ya mchezo. Lolote inaweza kutokea, aidha sisi tukashinda au wao wakashinda, ndio sehemu ya mchezo, lakini tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya hiyo mechi.
Unadhani dabi hii inaweza kuwa na mabadiliko yoyote ikiwa kwa misimu hivi karibuni Simba wamekuwa wakipata matokeo zaidi dhidi yenu, lakini pia umerejea kutokea biashara, kuna vitu ambavyo umerejea na unaamini ukiviingiza kwa wachezaji wako, kwa timu yako hii ambayo ni mpya, vinaweza vikasaidia katika mechi hii kubwa ya kwanza?
Mimi naamini inaweza kuwa ni mechi ambayo itakuwa ni bora zaidi ya mechi nyingine ambazo zimechezwa, kwa sababu natamani kuona ikiwa ni mechi nzuri, kwa sababu mimi ndo nitakuwa nailiongoza benchi la ufundi. Natamani kuona wachezaji wakitupa kile ambacho najifunza mazoezini kuhakikisha mechi inaenda kuwa nzuri, lakini sio kwa upande wa Yanga tu, nazungumzia kwa maana ya mechi nzima. Dabi ikiwa inavutia, nafikiri kila mtu ataenjoy kuona football ambayo namna inachezwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo natamani iwe hivyo, lakini pia natamani tungekuwa sisi ndio washindi wa huo mchezo.
Timu yako ni mpya na mechi ya kwanza ni mechi kubwa. Hii kwako unaichukuliaje na umewaandaaje wachezaji wako?
Nafikiri ndio kipimo kizuri kwa sababu huwezi kujua ubora wako na udhaifu wako bila kucheza na mtu ambaye yuko juu yako wewe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi hiyo inaweza ikatujenga na ikaenda kutupa msimu mzuri kutokana na aina ambavyo tutacheza sisi kama timu. Ndio maana nikasema ni mechi kubwa ambayo nawaheshimu wapinzani na hatupaswi kuwa wanyonge, tuende kwa kuheshimu, lakini mechi ya dabi nafikiri kiwanjani itaamua nani atakuwa bora siku hiyo ataweza kushinda hiyo mechi.
Yanga Princess msimu huu mnaonekana mmewekeza zaidi, mnalenga kitu gani?
Huwezi kusema kwamba tunawekeza kwa maana nje ya kiwanja, unaweza ukawa watu wanazungumza huko nje, lakini mimi sipendi sana kuzungumzia vitu vya nje, nataka nizungumzie vitu ndani ya uwanja. Na bahati nzuri mechi ya kwanza ni dhidi ya watani wetu ambayo ndio kipimo sahihi. Yaani hiyo ndio mechi ya mwisho kwenye mpira wa Tanzania, mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ya kuonyesha tulichokuwa nacho kiwanjani zaidi ya pale. Hakuna sehemu ya kuonyesha nini ambacho mwalimu unacho wachezaji zaidi ya ile mechi. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ambayo inabeba vitu vingi sana, inabeba hisia nyingi za watu ambazo wanapenda kuangalia football. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tu mashabiki wa timu yetu. Naamini mechi itafanyika Mwenge, ni karibu kwa kila mtu ambaye ni mpenda michezo. Kwa hiyo waje kutusupport sisi kama timu, pamoja na kwamba timu yetu ni mpya. Sisi kama timu tunawaahidi kwamba tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Yanga Princess ile ambayo uliiacha na Yanga Princess hii tofauti yake ni nini?
Tofauti ni kubwa kwa sababu wakati mimi naondoka ndo tulikuwa tunajenga timu. Na nimeona misimu ile ambayo mimi nilikuwa sipo, timu iliendelea kuwa bora, ikajengwa. Bahati mbaya tu hatujapata mafanikio kwa maana ya kuchukua ubingwa. Lakini siku inavyozidi kwenda timu inaendelea kuwa bora zaidi, inaendelea kuimarika, inaendelea kuwa timu kubwa kama ilivyokuwa jina lake. Kwa hiyo naamini hii inaweza ikawa Yanga nyingine ambayo ni mpya, inaweza kutengeneza tena upya kupitia sisi, kupitia wachezaji pamoja na uongozi pia.
Mbali na yote, unaamini Edna Lema akiwa anaiongoza klabu ya Yanga Princess inakwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa dabi?
Mimi sitaki kuzungumza kama kupata hii nafasi ni kama nimepewa zawadi. Kupata hii nafasi maana yake natakiwa kuja kufanya kazi kurudisha kile ambacho ile imani ambayo watu wanayo kupitia mimi. Kwa hiyo natakiwa nifanye kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio. Kama kushinda tushashinda mechi nyingi, kama kufungwa na kudraw tushafanya hivyo, lakini kinachotakiwa kwenye hii timu ni kupata mafanikio. Jukumu ni la kwangu mimi na wachezaji pamoja na viongozi na mashabiki, lakini jukumu kubwa nalibeba mimi kama coach na wasaidizi wangu kuelekea kwenye mafanikio ya timu. Kwa hiyo mimi naamini katika hawa watu ambao wameniamini kuiongoza hii timu, kuipa mafanikio. Kwa hiyo sipaswi kuichezea hii nafasi, sipaswi kuiona kama ni zawadi. Napaswa kukaa chini kujitafakari kwa nini kwanza niliondoka na kwa nini nimerudi. Kwa hiyo watu wanahitaji kuona nini cha tofauti kutoka kwangu. Ndio kitu ambacho naweza kukifanya.
Tunaiona wapi Yanga Princess mwisho wa msimu huu sasa?
Ni ngumu kusema kutabiri kwamba utaiona wapi, lakini kama coach natamani kuona timu inapata mafanikio. Ndio ndoto za kila mwalimu ambaye anafundisha mpira kuona timu inafanya vizuri. Kwa hiyo matarajio yangu mimi na matumaini yangu natamani kuona timu inafanya vizuri. Na nitaendelea kufanya kazi kwa bidii mimi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Shukran coach na karibu tena Yanga Princess.
Asante sana.